Lete maneno ndugu yangu.
Tashukuru Mungu, mambo kwa mengi sana. Unajua serikali ya Mama Samia Suluhu mkazi nini yaita?
Kizimkazi.
Kizimkazi. Tanitupa sana katika nyenja mbalimbali.
Mm.
Mara kwanza tanitupa hapa hata TRA, Tanzania Railway Association, tahusika na mambo ya mapato.
Ah, TRA.
Tantoa tanitupa UDSM hapa, shirika la maji Dawasco UDSM, UDSM pale na chuo cha UDSM mambo ya Dawasco.
Mm. Mm. Ah, bwana mimi nimerudi bwana kazini, kazi ilikuwa ngumu huko. So unajua mimi nani huko traffic huko mambo ya ndege. Kwa hiyo nimekula sana vitu. Kwa kuna muda fulani nilikuwa naruhusu ndege hivi.
Hapo
Kuna ile Malaysia ilipoteaga, haikupotea. Ni mimi nilitia paki. Mm.
Hii ni hapana bima hapana nini?
Kidogo tu si walikuwa na wiper. Yani wiper ile kwa ana. Huku wote duniani napata taarifa tu Malaysia imepotea.
Mawingu juu mawingu.
Wakati mimi kazi yangu mimi nilikuwa nastopisha na leta. Ile Malaysia ile ilikuwa haina wiper. Unaona?
Ndio.
Na abiria wake kwa wanasema sana BBG. Ndio maana huku dunia ilikuwa inanata, inanata.
Sasa nanata.
Kwa hiyo nikasema hii ngoja nipate pembeni, nilipiga final fine. Unaona? Kichwa chake kaenda kuonekana juu wapi Zimbabwe huko ndio mbaki yake ile kuonekana. Pia kule bwana sema nagombana sana kiongozi wangu kule. Unajua kiongozi mkuu wa matrafiki na nini? Shetani kule ndio tupo naye Israeli kule.
Shetani.
Kwa hiyo mimi niko mbingu ya pili.
Mungu apili ndio
Mbingu ya pili zinapita ndege fulani ya class. Kwa hiyo nikasema kidogo nije kuwasalimia huku ndugu zangu.
Kago nawashukuru sana. Mimi nipo wakati takuja hivi takutana na bodaboda nitapata ajali.
Mm. Mm. Kweli.
Bodaboda napata ajali, bodaboda ina katika kidole.
Mm.
Ajali inakuwa mbaya sana. Sasa eti yeye analia. Sasa namuuliza bodaboda, mbona analia nini ajichetua?
Mm. Mm.
Wewe kwa nini nalia naumia kidole? Lakini yule abiria takatika kichwa na akaa kimya muda wote.
Ah, yani yeye katika kidole anahangaika.
Nalia.
Wakati abiria katika kichwa na katulia tu.
Na takaa kimya muda wote.
Jinga huyo. Ah, bwana eh. Mambo ya bahari haya. Unajua nilitoka kwenye bahari.
Wewe kumbe baada ya kutoka nani kwenye nani?
Nikatoka nikasema bwana nipeleke majini. Unajua bahari ina nini ina chumvi, hamjui kisa chake.
Sasa hapo ndio unanifungua. Tatoka huko huko shetani kule majini.
Majini.
Yaani mbinguni shetani, baharini majini. Kago nanifungua.
Wewe unajua maji yametoka na chumvi gani?
Hapana.
Hamna. Kuna mzee kajitega huko. Utasikia mzee kala chumvi. Asa mzee ana mwili wake umejaa chumvi. Na hii chumvi hapa kaka kidole tu maji anagonga pale ya bahari, anachukua chumvi. Asa hii chumvi tu kidole.
Na
Akitia nini sehemu zake zingine zitakuwa hatari, zitakuwa mkai.
sasa hapo ndio unanifungua. Au huyo mzee ndio utamwita huyo mzee nani?
Uvinza.
Mzee Uvinza.
Mzee Uvinza, umo unamjua?
Kago nanifungua, Kago nanifungua.
Unamjua mzee Uvinza? Kigoma moja hiyo.
Nanifungua. Kigoma moja.
Mm.
Chumvi yake natumia kwa sababu safari moja mimi nakaa hapa na hela ya kura.
Mm. Mm.
Sasa nakaa pale naona ndani nakuwa na unga wangu wa dona.
Mm.
Hapa na mboga.
Mm.
Taka zangu wa sebuleni. Mara kunguru kaja.
Mm.
Taangusha mfuko mweusi kuangalia na robo ya nyama.
Ah. Ah.
Basi mimi nitaingia geto na akitoa robo ya nyama.
Ina robo? Sasa sikia mimi ngoja nikani majukumu.
Sasa nakatani. Wewe mara kwanza wakati unanishtua, nasema trafiki wa ndege toka lini? Na kwa sio trafiki wa ndege, sio ndege ya Malaysia taika pembeni sio Big G na leta. Na ajichetua.
Toto mdogo ulokomaa kichwa. Sasa wewe unasema eti robo ya nyama. Kunguru gani angusha robo ya nyama na kunguru anabeba sidilia, anabeba masufuria, kunguru huyo angusha robo ya nyama. Aje mwenyewe ajali familia zake kujali wewe.
Wewe nasema si watu tatupa Big G ndege ya Malaysia sio mali au mzee Uvinza taika mgongo.
Sasa wewe
Mzee Uvinza namjua ananichukua. Wewe najichetua.
hebu sogea nipite basi.
Tapita huko. Wewe najichetua.
Unataka kupita?
Tapita huko.
Unataka kupita?
Tapita huko.
Wewe mimi napita huko.
Wewe utapita nani kinyume nyume?
Mimi napita huko. Mimi napita huko.
Nataka kunibabusea.
Ah.
Nataka kunibabusea. Nataka.